Bwana Yesu asifiwe kanisani.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret. Mimi ni mwana wa New Life. Pastor, Mungu alinitoa machozi. Nilikuwa na candidate, alikuwa chini kabisa. Tulikuja hapa wakati tulikuwa tunafanya back to school, mvua ikanyesha, watoto hawakufanyiwa service vizuri. Nilikuja nikapiga simu shule, nikadanganya mwalimu, mtoto wangu amekuwa mgonjwa, atachelewa, ataenda shuleni Monday. Nikachukua hatua, tukuja hapa tukanyeshewa. Pastor alinenea mtoto wangu kitu. Na pastor aliniambia andika chini chenye unataka mtoto wako apokee. Hakika Mungu alitenda. Venye tulianza hiyo process ya mtihani, kila siku nilikuwa napigia pastor simu, usiku, asubuhi, usiku, asubuhi. Wakienda kufanya mtihani yoyote nakumbusha pastor, na naambia pastor, pastor usisahau mtoto wangu. Pastor usisahau mtoto wangu. Pastor asipochukua simu yangu napigia Mama Jacqueline. Ninamwambia mami usisahau, kumbuka tuko na vita na wewe. Hakika mtoto wangu alipita mtihani, ako na B plain, anaenda university.
Ametenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda.
Ya pili, kuna wakati nilikuwa nashughulikia pastor passport. Nilizunguka na pastor usiku na mchana. Wakati hiyo passport tulimaliza hiyo process ya pastor, ya hiyo passport ya pastor zilikuwa mbili. Mama Jacqueline alinitamkia kitu moja. Aliniambia, mwanangu, hakuna kitu nitakulipa. Enda na roho yangu na upate tamanio la moyo wako. Nilijenga nyumba na 3 months.
3 months nyumba imeisha.
Nilijenga nyumba ya 3 months mpaka marafiki zangu wengine walikuwa wananiambia uko na roho kama ya Pastor Jilak. Unajenga usiku na mchana na sina fundi, yani na sikuwa na pesa, na hakuna siku hata moja fundi walikosa kwa site yangu. Saizi vile tunaongea ninaishi, natoka kwa nyumba yangu.
Siwe pia uende ujenge nyumba yako. Nimekupa wiki 2, jenga nyumba. Wiki 2 jenga nyumba. Uwe na afya tele baada ya ibada. Sema hiyo ni yangu hiyo.